Alex, una ratiba gani sasa hivi?
Sasa hivi nataka nifanye ile assignment tuliyopewa jana.
Wewe naye, kwa nini hausikii njaa?
Kwani sasa hivi ni saa ngapi?
Sasa hivi ni muda wa lunch bwana. Hebu achana na hiyo assignment, unipeleke lunch, maana sina hela kabisa.
Hebu acha uongo we dada. Mtoto mzuri kama wewe unakosaje hela ya kula?
Kweli sina hela Alex, nitoe basi lunch.
Tafadhali sana Mona, naomba usinitafutie matatizo.
Matatizo gani?
Unataka nipigwe na boyfriend wako?
Kama ningekuwa na boyfriend, unadhani ningekuomba unipeleke lunch?
Kwa hiyo unamaanisha uko single?
Yeah, kitu kama hicho.
Hapo kidogo nitakuwa na amani. Basi twende lunch.
Twende kwenye ile sehemu mpya iliyofunguliwa hivi karibuni, maana huwa nasikia wana chakula kitamu sana.
Mimi mwenyewe sijawahi kula pale. Hebu twende na sisi tukapate uzoefu.
Asante sana Alex kwa lunch.
Karibu sana Mona. Umeenjoy lakini?
Ndiyo, nimeenjoy. Yaani chakula cha hapa ni kitamu kama nini.
Nimefarijika sana kusikia umeenjoy.
Lakini pole kwa kukutia hasara. Yaani sikutegemea kama chakula kingekuwa ghali kiasi hiki.
Usijali Mona, wala hujanitia hasara. Sasa si twende geto kwangu tukapumzike kidogo.
Kwa kweli sitoweza kwenda kwako kwa sababu ikifika saa 8 natakiwa kwenda kwa boyfriend wangu.
Lakini wewe si uliniambia huna boyfriend?
Mimi nilikuwa nakutania tu Alex. Nina boyfriend wangu na tunapendana sana.
Sasa kama ulikuwa unajua unaenda kwa boyfriend wako, kwa nini umenilaghai na kuja kunitia hasara hapa?
Nilifanya hivyo kwa sababu boyfriend wangu alinitumia hela ya nauli tu na nisingeweza kwenda kwake na njaa.